Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh talaba. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwa, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu leo kukutana tena kwa kuunga vikao vilivyopita na kupitiwa na muda kama taarifun. Nakumbuka kikao chetu cha mwisho kilikuwa cha 11 kwenye Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, alaysa kadhalika?
No.
Tayib, alhamdulillah, tukafunga Ramadhani tukamaliza, lakini kwa dhurufi zingi au kwa dhurufi nyingi zinazohusiana na dawa inayofungamana na haya haya masomo, muda ukapita. Washaa Allahu an yakuna hadha, na leo Mungu ametuwafikia tufungue tena rasmi kuunganisha kikao cha 12 katika somo letu la usulul fiqh. Kisha pia yale maoni yenu nimeyakubali, ni maoni mazuri kusema tushike usulul fiqh tu kwanza peke yake mpaka tuhatimishe, ili kidogo tujenge misingi ya kasi ya hili somo, kisha tutaungana na kitabu chetu cha Lum'atul I'tiqad. Nimekubali na ni fikra mzuri kushika kitabu kimoja tu kwanza cha usulul fiqh ili tulielewe kikamilifu ili somo, nikimwomba Mwenyezi Mungu taufiki na uwe ufunguzi wa kheri wa muungano wa vikao vyetu vya nyuma. Tayib, kikao chetu cha 12 tulisoma aksamu al-ahkami shar'iyya, tukasema kuna taklifiyatun wa wad'iyya, na tukapata matano katika taklifiyatul khams: alwajibu walmandubu walmuharram walmakruh walmubah. Tukasoma alwajibu, tukasoma almandubu walmuharramu, ambao leo kikao cha 12 ni almakruhu katika taklifiyatul alkhams min ahkami ash-shar'iyya. Tayib, kwenye alwajibu tulipata wajibu kuwa na majina yanayofuata: fardhan wa faridhatan wa hatman wa lazma wa lazima. Na tukapata katika almandub sunnatan wa masnunan wa mustahaban wa nafla, alhamdulillah. Na kwenye alharamu tukapata mahdhuran au mamnuan. Tayib, intabihu ikhwan, alyawm almakruh. Sheikhuna al-Allama rahimahullah Muhammad Saleh ibn Uthaymin atuambia walmakruhu lughatan almubghadhu. Almubghadhu chenye kutukiza, kitendo kisichopendeza ama kitendo kinachochukiza. Hadha huwa almakruh. Wastilahan, na kisheria, qala sheikh ma naha anhu shari'u, ni jambo lililokatazwa na aliyeweka sharia. Wa qulna sabiqan anna shari'a huwa Allahu tabaraka wa taala alladhi wada'a lana ash-shara'i', alaysa kadhalika? Kadhalika huwa al-hukmu alladhi huwa al-hakimu alladhi wada'a lana al-ahkam. Qala ta'ala shara'a lakum min ad-din. Ash-shari'u huwa Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala wada'a lana al-ahkam. Qala ta'ala inil hukmu illa lillah. Tayyib. Wastilahan ma naha anhu ash-shari'u. Ash-shari'u huwa Allah, la ala wajhi al-ilzam. Fuata vizuri, si kwa njia ya ulazima kama ilivyokuwa wajibu, alladhi jaa ala wajhi al-ilzam, la ala wajhi al-ilzami bitarki, mathalan kalakhdhi bishimali wal-i'ta'i biha, kama kupokea kwa mkono wa kushoto na kutoa kwa mkono wa kushoto, hadha makruh. Tayib.
Kisha shekhe akaweka wazi kwa kusema fakharaja biqaulina ma naha anhu shari'u, kile alichokikataza aliyeweka sharia. Alwajibu imetoka, walmandubu pia imetoka, walmubahu imetoka katika taklifiyatul khams, kwa sababu alwajibu ma amara bihi shari' kweli imetoka, lakini almakruhu ni ma naha anhu shari'. Alwajibu ma amara bihi shari', tena ala wajhi alilzam, mafhum. Walmandub imetoka ma amara bihi shari'u la ala wajhi alilzam. Walmubah vile vile imetoka, mafhum. Tayyib, wa kharaja biqaulina la ala wajhi alilzam, imekatazwa na aliyeweka sharia si kwa ndia ya lazima. Fuata vizuri, bitarki imetoka almuharram, kwa sababu almuharramu ma naha anhu shari'u ala wajhi alilzam, kwa ndia ya ulazima. Tayib, kinyume na makruh, naha anhu shari'u la ala wajhi alilzam bitarki, sah. Walmakruhu yuthabu tarikuhu imtithalan wala yuaqabu fa'iluhu. Qala sheikh, kitu makruh kile kisichopendeza, kitendo kinachochukiza, hupata thawabu mwenye kukiacha kwa kufuata amri, lakini hapati dhambi yule mwenye kukiacha. Tayib, hii ndiyo makruhu katika la nne katika taklifiyatul khams. Tayib, hili la makruh, intabih, almakruhu katika alfiqhu alislami, katika fiqhi ya Kiislamu, wa nahnu fi usul alfiqh, saha kama qala shaykhuna, huwa ma talaba ash-shari'u, ma talaba ash-shari'u Allah tabaraka wa taala tarkahu, kuliacha ile la makruh, talaban ghaira jazimin, sah, yani kutaka kusikokuwa lazimin, kwa kukacha lazima. Hili si kwa makruh, hili ambalo talaba shari'u tarkahu, yani laziman, huwa alharam au almuharram, bimaana annahu alamal alladhi yuthabu tarikuhu imtithalan, kama qala Sheikh, ni kitendo ambacho hupewa thawabu mwenye kukiacha kwa kufuata amri, kwa sababu kuna kutakiwa kuacha na kuna kutakiwa kufanya, na yote hutumika sigha ya amra, kama sanati fi babil amr, kwa sababu al-amru huwa talabul fi'li, sah, wal nahyu huwa talabu tarki, na zote mbili kwenye al-amru wan nahyu sigha ni ya amri, lakini amri hii ya kutakiwa ni amrun litalabil fi'l, na kwa kukataza pia huweza kupewa amru litalabi tarki. Tayib, wala ya'thamu fa'iluhu, anayefanya la makruhi hapati madhambi. Sikiliza vizuri, walakina tarkahu afdalu wa arjahu min fi'lihi, lakini kuwata la makruh ni bora sana na ndilo lenye uzito kuliko kufanya la makruh. Tayib, kisha kuna kalimatun allati turadifu almakruha, vilma ambavyo huwafikiana kimaana na hili temko la makruh, kama mfano baghidhun. Kitu baghidh ya ikhwa ni jambo kuchukiza, kitu kuchukiza makruh. Pana karihun, Ya kuchukiza ni hilo hilo la makruh. Kuna fi'lun mamqutun au sigha pekee mamqutun. Idha qulta fi'lun mamqutun ni kitendo cha kuchukiza, ni makruh, bimaana ghairu mahbubin, sah. Kuna mustahjinun, mustahjinun cha kuchukiza hivyo hivyo, likurubiene na makruh, tena wacha kukurubiana, liafikiene kimana. Tayib, kuna mambudhun. Mambudhun ulichokiacha, ulichokitupilia mbali kwa kukichukia. Hadhihi kalimatun turadifu kalimata makruh. Tuko pamoja jamani? Tayib. Walmakruhu ma tarkuhu khairun min fi'lihi. Sikia ulama ulfiqh asema kitu ambacho ni makruhu au la makuruhi ni kile ambacho tarkuhu, kuacha kwake la makuruhu, khairun min fi'lihi, ni bora kuliko kufanya lile la makuruhu. Maana ukifanya la makuruhu mbele ya mtu ungatopata madhambi, lakini hukirihika. Okay, kwetu sema hivyo. Ukifanya la makuruhu mbele ya mtu, mwenye kufanywa makuruhu hukirihika, kwa maana hutukia kule unakomfanya, ndiko kilma hiki kinachosimama kwenye maana. Kwa hivyo au ma tarkuhu aula, ama ambayo kuacha kwake la makuruhu ni aula ya ikhwa. Naam, sahih. Wal makruhu dhiddul mahbubi, makruhu ni kinyume na mahbub, kwa sababu makruhu nkichukizacho, kinachochukiza, mahbubu nkipendezacho, kinachopendeza. Kwa hivyo hiki chachukiza na hiki chapendeza. Kwa hivyo almakruhu itakuwa ni dhiddul mahbub. Tuko pamoja jamani? Tayib. Walkurhu yadullu ala khilafi ridha bila shak. Kurh, utukivu ni kinyume na ridhaa. Maana kuridhika na jambo, kuridhika na tendo, kupenda kwa lile jambo ama kupenda kwa lile tendo, kwa lile tendo. Sikiliza Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum alaysa kadhalik. Kutiba alaykumul qitalu, mumefaradhishiwa nyinyi vita, wa huwa kurhun lakum, bimaana ni adamu ridha, yani hamukuridhika kwa kuwa hamukupenda, mumefaradhishiwa silo pendo lenu. Ndipo kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha hima ya fanya hata ujuzi kwa Mungu, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lidhalika yani alkurhu yadullu ala khilafi ridha, na khilafu ridha ni adamu almahabba, na almahabba ni kinyume na arridha. Mafhum? Zote za afikiana maana na hilo la makruhu. Sasa huwa mazujira anhu, lile lililokemewa, walam yulam ala aliqdami alayhi, wala halaumiwi, yani hakulaumiwa yule ambaye amechangulia kufanya la makruhu, lakini zuia kuwata ni aula zaidi. Na pana mifano kwenye makruhu, ningelimpa mmoja mmoja, lakini ni mengi sana, hata niwatajie niliyoyasalsil kwenye kikao fuata, kila mmoja atanipa mfano mmoja wa jambo ambalo ni makruh. Tuko pamoja bila shaka. Amthilatul makruh, mfano kama al-aklu au shurbu biliyadi lyusra, kula na kunywa kwa mkono wa kushoto. Mafhumu? Ni makruh. Au ashurbu waqifan, Kunywa kwa kusimama ikhwa ni makruh. Annafkhu fi sharabi au taami, kupuliza, kutia pumzi katika kunywa na katika kula pia hilo ni makruh. Almashyu fi na'lin wahidin, kutembea kwa kiatu kimoja pia ni makruhu ikhwa. Karahiyatul istinjai bilyamin, umakuruhi au kuwa makuruhi, kutopendeza, kinachochukiza kama kutamba ama kujitwahirisha kwa mkono wa kulia, ukatamba kwa mkono wa kulia ni makuruhi jamani, si mahbubu hiyo, ni mabghudh. Masul farji bilyamini, kugusa uchi kwa mkono wa kulia. Wa inshita kugusa chupu yako kwa mkono wa kulia ni makruh. Hata mfano watabawadhi ile kikwetu, kwa maana wajisafisha baada ya haja ndogo, ukashika kopo kwa mkono wa kulia ukashika kopo kwa mkono wa kushoto ukawa humimina na ukaishika chupu yako kwa mkono wa kulia ukawa unaosha, mafhumu, au unajitwahirisha, pia hilo ni makruh. Mfano mwingine wa makruhi ikhwa, umefuata vizuri, karahiyatul khusumati fil masjidi, ukaraha, kutukiza, kutopendeza la khusuma, uchesi katika msikiti, uchesi wa kusukumiana maneno mpaka kufika mutakapofika, hili makuruhu katika msikiti ikhwa. Taib, rafu sauti fihi, kuinua sauti humo ndani ya msikiti pia ni makuruhi jamani. Kwa hivyo ndio mifano, na hii ni namudhaji tu min al-amthila, lakin wabakiyat kathira min al-amthila allati tadullu ala al-makruh. Tayib, Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ikhwa, sikiza na mnukuu asema: fi adna maratibil manhiyati ta'ti almakruhatu, katika daraja za chini za yaliyokatazwa huja ya makuruhu. Ile daraja za chini ya mambo yaliyokatazwa huja ya makuruhu, kama haya tuliyoyataja. Haya ni maneno ya Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Kisha sikiza aeleza makusudio hasa. Sah, almaqsudu biha almakruhatu tanzihiyatu, kuna makruhu ambao ni makruha ambao ni tanzihia. Akaendelea kusema nikimnukuu, famina almalumi anna hunaka makruhatun tahrimia, katika linalojulikana ni kwamba pana makruhu yanayojulikana kana makruhatu tanzihia, pia pana almakruhatun tanzihia na kuna makruhatu tahrimia. Akasema almakruhu tahrimi huwa ma kana ila alharami aqrab. Shuf, lile la makruhu ambayo ni la uharamu, jambo hilo kwenye haramu huwa ni karibu zaidi. Almakruhatu tahrimia hiya ma kana ila alharami aqrab, ni kweli ni karibu na haramu. Kisha sema walmakruhu tanzihi huwa ma kana ila alhalali aqrab, ni lile ambalo ni karibu na halali, ndipo likaondoka kwa kuwa almakruhu ma naha anhu shari'u, Kinyume chake ni kuwa limetoka la wajibu, likatoka la mandubu, likatoka na mubah, kwa sababu la wajibu limeamrishwa ala wajhi lilzam kama qulna sabiqa, walmandub limeamrishwa laisa ala wajhi lilzam kama qulna maa almubah, yametoka katika kaida kwa sababu haya si katika yaliyokatazwa. Tayib, na makruh kama qala sheikhuna Ibn Uthaymin rahimahullah, yuthabu tarikuhu imtithalan wala yuaqabu fa'iluhu. Bakia moja tu katika at-taklifiyatul khams, maana tulisema ni alwajibu walmandubu walmuharram walmakruh ambao tumesoma leo katika kikao chetu cha kwanza cha 12 katika hili somo. Lililobaki ni almubah, ambacho ndicho kikao kitakachofuata cha 13. Tuzungumze mubaha nayo wameeleza vipi wanavyuoni wetu, sahibul kitab alladhi nahnu nadrusuhu ma aqwal mukhtalifa likibari ulamaina, kwenye kuchangia kwao kwenye somo hili la usul katika mambo haya tuliyoeleza ya at-taklifiyatul khamsa. Tutosheke kwa haya leo, kuwa ni kikao cha kwanza cha kuunga tuliotangulia nayo katika somo letu la usul fiqhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sote taufiki na awaruzuku nyote vijana ilmu yenye manufaa, awanufaishe Mungu kwa alichowafundisha na vile vile munufaishe kwa mulioyaelewa, na takeni kwa munachokifanya wajhu Llahi tabaraka wa taala, na mufanye ikhlasi katika kusoma. Wallahu tabaraka wa taala min warai alqasd. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shamaliza. Shamaliza.